Wakati huu tunazungumza, Simba imeingia hatua ya robo fainali ikiungana na CS Constantine, RS Berkane, Stellenbosch, USM Alger, ASEC Mimosas, Zamalek pamoja na Al Masry. Mpinzani wa Simba ambaye anaonekana ama wapinzani ambao wametajwa kwamba wanaweza kukutana na Simba ni Al Masry,
Stellenbosch,
Stellenbosch pamoja na ASEC kama sikosei.
yeah, na ASEC Mimosas.
Ni hao watatu. Kuna timu ambayo unaona inaweza ikawa na maswali magumu sana kwa Simba katika hizi timu tatu?
Labda kwa upande wangu labda Al Masry kutoka Misri inaweza ikawa na japokuwa Simba shawahi kucheza na Al Masry.
Ndio inaweza kuwa na maswali magumu kwa Simba.
Kama unakumbuka ule mchezo ambao ulichezwa katika uwanja siku ile mvua ilinyesha kubwa ikamalizika mchezo kwa magoli 2-2, alafu ikaenda kumalizika kwa sare ya goli 1-1.
Benjamin Mkapa.
Simba akatoka kwa kuruhusu magoli mengi katika uwanja wake nyumbani. Lakini nikitazama Simba na nikitazama na wapinzani wake ambao kati ya watatu ambao umewataja ambaye anaweza kukutana naye katika hatua ya robo finali, na bado naiona Simba ikifanya vizuri katika hiyo michezo katika hao wapinzani, kwa sababu Al Masry kashawahi kucheza naye licha ya kwamba inaweza zikawa timu mbili tofauti.
Ambayo alikutana nayo kipindi kile na sasa.
Nimekutana nayo ile na atakuja kama akikutana nao msimu huu ikawa timu nyingine. ASEC Mimosas amekutana naye mara kadhaa hivi karibuni hapa. Labda ni Stellenbosch ambayo ni mara yake ya kwanza inashiriki shirikisho, lakini pia inafika katika hatua ya robo finali. Maana naweza nikasema ni timu mpya. Kwa hiyo ni timu tatu ambazo mimi kwa upande wangu naamini kama Simba akipangiwa mmoja kati ya hizo tatu, Simba na nafasi ya kwenda katika hatua inayofuata kwa maana nusu finali.
Ni binafsi mimi natamani nione mchezo kati ya Zamalek na Simba.
Sasa unazungumzia kama Simba akifuka kwenda nusu finali.
Wakimalizana hapa robo finali, natamani huko mbeleni nikutane na mchezo kati ya Zamalek na Simba kwa sababu huu mchezo uju tupatie ladha mpya kutoka kwenye hizi timu zote mbili, ambapo kile kilichowahi kutokea na hiki ambacho kipo kwa sasa hivi.
Revenge. Ipo sasa hivi.
Ili Zamalek
Inawezekana mmoja akamkuta mwenzake yupo kwenye wakati mbaya ama mwingine akamkuta mwenzake yupo kwenye wakati mzuri, hali ikawa ni tofauti kabisa. Simba inatumia uwanja wa nyumbani kuongoza kundi. Haiongozi tu kundi, inakuwa pia na matumaini kwamba mchezo wa mwisho wa robo fainali watakuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa na mashabiki wao. Ni namna gani ambavyo faida ya uwanja wa nyumbani inatakiwa itumiwe kwa timu ambazo zinashiriki michuano hii ya kimataifa ili kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kuendelea kuitangaza Tanzania kimataifa na mambo mengine ambayo yanaweza akasaidia timu husika ambayo inatumia uwanja wa nyumbani?
Kwenye uwanja wa nyumbani ndio sehemu ambayo unasema unacheza katika mazingira ambayo unajua una faida nyingi zaidi, ikiwa ni pamoja na kuzoea hayo mazingira ya hali ya hewa, lakini pia kuzoea sehemu ambayo unakwenda kuchezea mechi yako.